Baadhi ya wakulima mkoani Manyara wameandamana hadi ofisi ya mkuu wa mkoa huo wakilalamikia serikali kutotekeleza ahadi yake walioitoa kuwa hadi kufika Januari 28 mwaka huu watakuwa wamelipwa fedha zao wanazodai baada ya kuuza mahindi yao bila kulipwa tangu mwaka jana. Wakulima hao wamesema wamechoshwa na ahadi hiyo ya serikali ambayo imekuwa ikitolewa mara kwa mara bila kutekelezwa. Taarifa kamili na Zakaria Mtigandi.
Tangu mwaka jana serikali imekuwa ikitoa ahadi kwa wakulima ambao hawajalipwa fedha zao baada ya kuuza mahindi kwa wakala wa hifadhi ya taifa ya chakula NFRA kuwa hadi kufikia Januari 28 mwaka huu watakuwa wamelipwa fedha zao. Baada ya tarehe hiyo kufika bila malipo yoyote kuonekana kwa wakulima mkoani Manyara, wakulima hao wameamua kuandamana hadi ofisi ya mkuu wa mkoa Joel Bendera kushinikiza serikali walipe fedha zao.
Hata pia kwenye vyombo vya habari kutuadaa tu kwamba tarehe fulani mtapata hela zenu. Juzi tumesikia tena mwingine alitangaza kwamba tarehe 28 haipiti, kwamba sikipita tumpigie simu. Tukasema sisi hatupigi simu.
Na kama waziri ameshatangaza ile imeingia, kuanzia leo tunaanza kulipwa. Tangu tumeamka saa 1 asubuhi, hatuelewi nini kinachoendelea mpaka leo. Hamna muhusika yoyote wale waliochukua mahindi ambayo yuko pale kwenye eneo husika.
Mimi sijawahi kuona serikali ya aina hii. Kwa sababu kama unalima alafu tangia mwezi wa 9 mkuu wa mkoa amekuja pale uwanjani akasema hatutakopa mahindi. Hapa sasa hivi kama mimi ninaye watoto wawili nyumbani nimeshindwa kuwalipia ada. Sasa siwezi kujua mwandishi ni nani atakayenisaidia.
Kaimu mkuu wa mkoa wa Manyara Misaile Musa amesema kuwa taarifa iliyotolewa na serikali ya kuwalipa wakulima hao fedha zao ni ya kweli na taratibu zinafanyika za kuhakikisha wanapewa haki yao.
Kwa mgao wa fedha ambao umeelekezwa NFRA katika kanda yetu na wanashughulikia kwa ajili ya kuja kulipa. Hilo ndio kubwa ambalo linatekelezwa sasa hivi. Kwa jamani, muwe wapole, muwe watulivu, mtalipwa.
Aidha, Misaile amesema kuwa katika zoezi la malipo haki itatendeka kulingana na jinsi mtu alivyouza mazao yake.
Jinsi watakavyokuwa wanalipa, kwa sababu nimeambiwa kwamba mtu wa mwisho waliokuwa wamelipwa ilikuwa ni waliouza mahindi yao kuanzia tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka jana. Na kwa maana hiyo hata mgao huu uliotoka kwa kiasi chochote kile ambacho sisi hatujakijua bado, watakavyokuja kulipa hakutakuwa na swala kuangalia jina la mtu wala sura ya mtu, lakini watakachozingatia nani alitangulia kuuza mahindi yake kuanzia tarehe ile 19.
Kaimu mkuu huyo wa mkoa wa Manyara amewataka wakulima hao kuwa watulivu, kwani hakuna atakayedhulumiwa haki yake. Zakaria Mtigandi, Star TV, Manyara.